Very much, Abby. Actually, it's quite a hot afternoon in the lakeside city of Kisumu. And talking about the sugar, this is one area that has been, that had quite a number of big millers, just to mention a few, Miwani, Muhoroni, Chemelil and the rest, most of which went under due to mismanagement or lack of efficiency of the machines. And so talking about this, I would like to quickly get the reactions of the people of Kisumu regarding this debate that has been there. Of course, the Kenya Bureau of Standards was very clear that there were no traces of mercury in the sugar, so important, or the ones in controversy. And I would just like to get the views of the people of Kisumu on what they have to say with regard to this whole debate about sugar being imported and then being rebranded and repackaged here and being traded as one made in the country. So very quickly, I'd like to get the view of one Miseri here. Wanasema, una maoni gani ya kusema kuhusiana na hili swala la sukari?
Asante sana. Mimi ni Samira Ali, mwenyekiti wa Kisumu Bunge, Bunge la Wananchi. Swala nzima ya sukari kutolewa nje inaumiza sana Wakenya wenye wanakuwa in fact wangefaa nao pia wafanye biashara ya sukari nao wapate mapato ya kusomesha watoto na kadhalika, kwa sababu sukari ya Kenya iko mingi. Sasa tuoni shida ama haja ya kutoa sukari nje na kuja kuuza hapa na unaacha ya hapa. Sioni kabisa haja, kwa maana ya hapa iko, maana tuuzi ya hapa alafu iletee watu wananchi wa Kenya mapato. Sasa kama hapa Kisumu tuko na Muhoroni, tuko na Miwani, tuko na Chemelil na tuko na Ndhiwa huko sasa mashini ya sukari, na zote zina produce sukari kwa sababu miwa pia wanapanda na zinakuwa. Sasa tuone hii swala la kuleta sukari kutoka nje. Tulikuwa tunataka serikali ya saa hii ichukue jukumu na ichukue swala la kuleta sukari kutoka nje kwa uzito fulani na imalize kabisa, angalau watu wa Kisumu na Kenya nzima waone manufaa na faida ya wao kulima miwa.
That is it from Miseri, wondering why, with all the tracts of land under sugarcane, we should be importing sugar as a country. But let me quickly get a view from one Peter, who probably has a different view. Una lipi ya kusema kuhusiana na swala hili?
Kuhusu hiyo mambo ya sukari ni kitu mbaya, inaumiza economy ya Kenya, especially mafactory kama hizi za Kenya. So na mimi ningesema hivi, kama serikali ingekuwa inaweza saidia hii kitu, kwanza wangeanza na kama supermarket. Because if you go to supermarket, ukienda kama Choppies, utapata wako na sukari imeandikwa Choppies. Utapata kuna sukari imeandikwa Kisumu. Na hujui hii sukari factory yake iko wapi. So hii wangewachana na hizo mambo ya hizo godown kidogo, wanasema each county wangetoka na washirikiana na national government na waangalie vinaweza maliza hii mambo ya sukari from also the county, because ukisema ni Kisumu na Nakuru, what about Turkana? Huh? What about Turkana? What about some places yenye iko huko remote? So mi ningependa waanze kwanza na hizo ma supermarket, waangalie kama hizo sukari zenye supermarket. If you go to Tuskys, utapata sukari imeandikwa Tuskys. Where does this factory come from? Mi nafikiria hiyo hapo ndio hiyo shida yenu inatokea. That's why hizi mafactory mingi zinaanguka. Asante sana.
Okay, thanks, thank you so much. And I don't know, will you have something to share with us regarding this whole story of sugar and import?
Ang'o migole oko to magi nitie.
Kitu ambayo ningependa kusema, serikali waangalie chanzo cha kusaidia wananchi, because ninaamini hakuna kitu kibaya ambayo inaweza ikaingia nchini kama serikali haijui. Kwa hivyo ukisikia serikali kuu inalia ati hii kitu inafanya hivi, unajua mwananchi wa kawaida atasikiaje? It is like wanaweka fear to the common mwananchi. So tunaomba serikali kuu, wale wahusika wachukuliwe hatua na wachunguze kiini cha mambo ambayo wanasema, because unajua mwananchi wa kawaida hawezi akajua hii ni kitu kizuri na hii ni kitu kibaya. Kwa hivyo as per now ni kama mwananchi wa kawaida tuko under pressure, tuko under fear, hatujui njia gani tutafuata.
Kwa hivyo tunaomba serikali kuu, ikiwa ni corruption, wachukuliwe hatua kisheria bila kuangalia position, kala, kabila ama kitu chochote, ili Kenya iendelee na mwananchi wa kawaida azidi kuwa na maisha yake ya kawaida.
Asante sana. So, Abby, quite divergent views here on this hot topic of sugar, right from why we keep producing the sugar in our factories to the need for us to monitor the sugar being packaged by various supermarkets and retailer outlets, and to how it comes into Kenya in the first place. So those are some of the things Kisumu residents have to say regarding all this that's going on about the sugar and whether or not they're safe for human consumption. Back to you in studio, Abby.
Well, indeed, many thanks for that update, Kevin Ogutu, coming to us live from Kisumu. And we shall definitely